الحمد لله، الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستعديه ونستغفره ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثنى عليه الخير كله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله والبقاء والدوام لله والفناء لغير الله. فيا صاحب الهم إن الهم منفرج أبشر فإن الفارج الله. أن يعصي الطوء أحيانا بصاحبه لا تيأسن فإن الكافي الله. إذا بليت فثق بالله وارض به فإن الذي يكشف البلوى هو الله. والله يحدث بعد العسر ميسرة لا تجزعن فإن صاني الله. والصلاة والسلام على من الذي بعث فينا رسوله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أما بعد. إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي باتقوا الله تعالى أيها الناس. Wazee wangu watukufu, baada ya kumshukuru Allah, sisi wote tunajua ya kwamba hakuna mwenye nguvu zaidi ya Allah. Japokuwa utakuwa jabari, una elimu kubwa, una pesa nyingi, vyote hivyo ni riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na kumshukuru Allah imekuja ni wajibu. Hapa kidogo naomba nichelewe kwa sababu leo watu shukurani zao kwa Mungu ni tofauti na wema ambao Mwenyezi Mungu anatutendea. Kwanza kile kitendo tu cha kuwa Muislamu, yaani kile kitendo cha wewe unaona hivi wewe leo ni Muislamu, tunapaswa kushukuru sana. Wenzetu wanaabudu masanamu, mnaona hapa hapa Tanzania kuna watu wanaabudu masanamu. Kwa kushukuru imekuja ni wajib. Ma huwa alwajib? Alwajib ma aujabahu Allahu azza wa jalla alaina. Wajibu ni jambo ambalo amewajibisha Allah, anapata thawabu anayefanya, anapata dhambi anayeacha, kwa sababu ni wajibu. Na kumshukuru Allah ni wajibu, na mimi namshukuru Allah kwanza kwa kutujalia uhai na afya, tunasimama hapa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na rehema na amani ziende kwa Mtume Muhammad. Watu wengi wanajiuliza kwa nini Waislamu kila wanapomtaja Allah lazima wamtaje na Mtume Muhammad. Hata mtu akitaka kusilimu kuingia katika Uislamu, hata sema ashhadu an la ilaha illa Allah alafu awe tayari ni Muislamu, haitakubalika. Ni daraja ya Mtume, daraja ya Mtume Muhammad ndiye Mwenyezi Mungu amemuweka hapo. Wana wachuoni anatuambia kullu shay'in yuntasabu bi sayyidina Muhammad fahuwa musharraf, kitu chochote ambacho ni cha kheri ukachukua kile kitu cha kheri ukakinasibisha na Mtume, kile kitu pale pale kinapata daraja kupitia kwa Mtume Muhammad. Na wakasema qad ajma'a al-ulama'u fi kulli asrin wa fi kulli masri anna al-buq'ata allati dufina fihi jasad rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bil madinati munawwara huwa afdalu al-buq'ati fi kauni llahi ta'ala kulli, ya kwamba wamekubaliana wanawachuoni wote ya kwamba katika kila zama na katika kila nyakati pale ambapo amezikwa Mtume Muhammad katika mji wa Madina ndiyo sehemu bora kuliko sehemu zote kwa sababu ya sharafu ya Mtume Muhammad. Na Mtume mwenyewe anasema ma baina qabri wa mimbari rawdatu min riyadil janna. Sio maneno yangu, Nabii anasema mwenye kusali rakaa mbili, waulizeni watu wenye kwenda haji, mwenye kusali rakaa mbili Baina ya kabri yangu na mimbari yangu, ajijue ya kwamba amesali peponi. Kwa sababu gani? Kullu shay'in yuntasabu bi sayyidina Muhammad fahuwa musharraf. Lakini mama yake na Mtume, lile tumbo lilomzaa, wanasema ndiyo tumbo bora, ashrafu butuni lummahat, ndiyo tumbo bora kuliko matumbo wanawake wote, liannaha takawanat fihi ashrafu dawat ala litlaqi wa huwa dhatu sayyidina Muhammad. Sa ndani ya tumbo la mama Amina kakaa Mtume Muhammad. Kama vitu vinapata ubora kwa kupapaswa tuna nuru ya Mtume vikawa ni bora leo, vipi alipoenda kukaa zaidi ya miezi 5 kwenye tumbo la mwanamke huyu, akawa ni mwanamke, tumbo lake limepata sharafu kwa sababu ya Mtume. Vipi sisi tusimseme Mtume? Qur'ani inasema innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, yeyote mwenye kukukubali wewe Nabii Muhammad tayari amenikubali mimi Mwenyezi Mungu. Kwa hauwezi kumtaja Allah alafu ukaacha kumtaja Mtume Muhammad. Kwa sababu sisi tunazo shahada, Waislamu ndugu wetu huko kwenye shahada, na lazima muelewe. Nimehudhuria sana hutuba za mashehe wengi, nilikuwa nafuatilia sana hutuba za Sheikh Juma pale Mtambani nyakati hizo, alikuwa anajaribu kuelezea undugu wa Uislamu, eh? Sisi ni ndugu, wazee wangu, acheni ukabila kwenye dini, acheni mila kwenye dini ambazo haziendani na Uislamu. Sisi tuna mila tumeletewa na Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Kama undugu wetu wa Uislamu ni bora kuliko makabila yetu, basi tukamatane chini ya neno ya la ilaha illa Allah, kwa sababu unaposema la ilaha laha rukunani, neno hilo lina nguzo mbili, annafyu fi qawli la ilaha wal ithbatu fi qawli illa Allah. Na hapa wametumia usulubu alqasri min aqwa alasalib allati yu'ta biha litamkini alkalami wa takriru fi dhi insani lidafi ma fi inkari au shaki. Kinachokusudiwa, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Maanake huyo Mungu mmoja ndiye ametukutanisha kwenye la ilaha illa Allah, na ndio maana ikaja Mtume akasema ya kwamba mwenye kuchukua mkono wake na kumpiga ndugu yake Muislamu kofi, ukampiga ndugu yake Muislamu wakati kulikuwa hakuna haki ya kumpiga, unakuwa ni mfano wa kafiri, kwa sababu umemwadhibu ndugu yako Muislamu. Leo wewe unafurahi ndugu zetu wa Irani wananyanyaswa katika haki yao. Kuna baadhi ya Waislamu walitoka barabarani sema wapigwe. Wewe ni Muislamu wa wapi? Yes, exactly, tunaweza kuwa na tofauti ya madhhabi, lakini wale ni ahlul qibla, wale mashia ni ahlul qibla. Someni vitabu mwelewe, msimkufurishi kila mtu. Wale jamani ndugu zetu, kwa sababu wanasema la ilaha illa Allah. Unapata wapi pawa wewe ya kushindwa kuwaombea hata dua ndugu zako ambao wanamwabudu Mungu unayemwabudu, wanamkubali mtume ambaye unampenda? Wewe unapata wapi nguvu za kwenda kusema wapigwe? Tutafanya dua insha Allah baada ya kutoka hapa, Mwenyezi Mungu awape ushindi ndugu zetu. Napenda kuhusia nafsi yangu na kuhusia nafsi zenu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka ufanikiwe duniani na akhera, mafanikio yako katika kumwogopa Mwenyezi Mungu. Na kama umuogope Allah, maana yake wewe bado. Mada yangu itakuwa mujiza al-mabna. We have a topic that is very broad. Ni kidogo tu, sitaki tuchukue wakati kwa sababu tuna kazi hapa ya jihad. Mungu anamwambia Mtume, qul innama a'idhukum biwahida an taqumu lillah mathna wa furada thumma tatafakkaru ma bisahibikum min jinna. Waambie Muhammad, mimi nakulinganieni nyinyi kwa jambo moja tu, an taqumu lillahi, simameni kwa ajili ya Mungu. Mtume anaambiwa awaambie wasimame kwa ajili ya Mungu, tena mmoja mmoja, ikibidi wawili wawili, kisha mpate muda wa kukaa mtafakari, na muambie huyu Mtume Muhammad sio mwenda wazimu. Wa idha safahat fasati alquran, na unapofungua kurasa za Qurani vizuri ukazitazama, Wajadana subhanahu wa ta'ala, utakuta Mwenyezi Mungu mtukufu sarihatan ameeleza waziwazi juu ya sisi kutambua dhati ya Mtume Muhammad. Ramadhani ndiyo fahari yetu. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni fahari ya Uislamu. Kama kuna kitu miongoni mwa vitu katika Uislamu vinatufanya twende kifua mbele ni mwezi huu. Mpaka wasiokuwa Waislamu wanajua tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ukitaka kujua, fanya analysis, nenda kwa mama ntilie sasa hivi wanapiga kelele, vyakula mchana viishi. Sisi tunafanya analysis kila mwaka. Jana jamaa yangu mmoja anauza baa, huwa anamlingania sana, ananiambia bana, malizeni huu mwezi, ni hatari. Kafiri huyu. Watu hawanywi kwa sababu ya nini? Ya Ramadhani. Kwa nini Ramadhani imekuwa ni fahari yetu? Kwa sababu thawabu huwa kuna kipindi zinazidiana. Mathalan, mtu mwenye kutoa sadaka katika miezi ya kawaida hawezi kulipwa sawa na mtu anayetoa sadaka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Yaani wewe ukikusudia kutoa 10,000 miezi ya kawaida utalipwa, Allah atakulipa, lakini hiyo 10,000 ukaitoa ndani ya mwezi wa Ramadhani unalipwa zaidi. Imam Sha'rawi anasema innal a'mala tushrafu bi sharafi al-amakin kama tushrafu bi sharafi zamani, matendo yote yanapata ubora kulingana na wakati kama ambavyo yanaweza kupata ubora kulingana na sehemu. Ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna usiku ambao mmoja, usiku huo ni bora kuliko miezi 1000 umo ndani ya mwezi huu. Katika miezi ya kawaida huwezi kukutana na huo usiku wenye thawabu nyingi na malipo makubwa kama yaliyomo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Innal a'mala tushraf bi sharaf al-amakin kama tushrafu bi sharaf zamani, matendo yote huwa yanapata ubora kulingana na wakati kama ambavyo yanaweza kupata ubora kulingana na sehemu. Mfano mwingine, atakayesali rakaa mbili Masjidi Nabawi na mimi nikasali rakaa mbili hapa, anayesali rakaa mbili Masjid Nabawi atapata daraja kubwa kuliko mimi, kwa sababu mimi nimesali, yeye amesali katika msikiti wa Mtume Muhammad. Innal a'mala tushrafu bi sharafi al-amakin kama tushrafu bi sharafi zamani, matendo yote huwa yanapata ubora kulingana na wakati kama ambavyo yanaweza kupata ubora kulingana na sehemu. Ndani ya Ramadhani ndiyo mwezi ambao umeshuka Qur'ani, na kuna nini tena kikubwa zaidi ya Qur'ani? Maana ni pumzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya, niambie kitu gani kikubwa kuliko Qur'ani? Maana unapoibeba Qur'ani haukubeba maneno ya binadamu. Tuelewane hapo. Ukibeba Qur'ani, ndio maana unaona ikichoma Qur'ani hapa Dar es Salaam, wenye imani wanachanganyikiwa. Hata wengine Waislamu wa 200 200, wenye imani wanavurugwa. Tunaamini yale ni maneno ya Allah. Hata haya maneno ya Allah yameshuka mwezi huu. Ni mwezi ambao una fahari kubwa. Angalieni sasa hivi mtu akiwatazama midomo yenu imechacha. Wengine ni matajiri hapa, mna uwezo wa kula mnachokitaka, lakini saa hizi mnaonja ladha ya njaa. Kwa sababu nani ametaka? Allah ndiye ametaka. Msikilize joto wanalosikia maskini pindi wanapokosa pesa ya kula. Mtu kama Bakhresa lini atakosa hela ya kula? Lakini saa hizi na yeye inawezekana midomo yake imechacha, hali wala hali, kwa sababu ya fahari ya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kama Waislamu tungalijua ubora na makubwa yanayopatikana ndani ya Ramadhani, misamaha ya Mungu inayoshuka ndani ya mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu anapowanyanyua waja wake ndani ya mwezi wa Ramadhani, wale ambao Mungu amewaruzuku misikiti kama hii wangekuwa wanatoa tu pesa na huu nitaumaliza mimi peke yangu. Anakuwa ameandika rekodi kwamba nimemaliza msikiti ilikuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini shida yetu hapa, msikiti kama huu unahangaika kwa kuchangiwa, lakini kuna mtu ameidhamini Yanga milioni 70 na ni Muislamu. Kuna mtu ameidhamini Simba milioni 90 na ni Muislamu. Unamuuliza baada ya kudhamini hivyo unapata thawabu ngapi? Hakuna. Hiyo ndiyo dunia, inaita sana kuliko akhera. Wakati sisi tumeambiwa, Sayyidina Ali alikuwa anawaambia watu, Kila unapoamka dunia inakupa mlango, inakupa mkono wa bye bye, na akhera inakuita kila unapoamka asubuhi. Akhera inakwambia unakaribia kunifikia, na dunia inakwambia unakaribia kuniacha. Basi chagua katika makundi haya, unataka uwe mtu wa wapi? Ramadhani ni fahari yetu. Ndugu zangu, kuna wale wenzetu wanafunga bila kuswali. Nimemsikia mtu mmoja anasema kufunga bila kusali sawa tu. Ndugu zangu, kwani unaweza kula ugali bila mboga ukawa na ladha kweli? Kwanza kusali kwenyewe ni wajibu, miaka yote, siku zote, saa zote ni wajibu. Yaani sala wanasema katika ule mlango arrukhsatu wal azima, neno al-azima anasema al-hukmu thabit bidalili shar'i khali min mu'aridin rajihi kataharami zina fil manhayat wa ujubi sala fil ma'murat. Katika miongoni mwa mambo mengi ambayo hayana dharura kwenye Uislamu, hayana dharura, mojawapo ni sala na zinaa. Sala dharura yake ukisahau, ukikumbuka nenda kasali. Ukipitiwa na usingizi ukiamka nenda kasali. Zinaa haina dharura. Tumefunga Ramadhani, kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyama ma'dud faman kana minkum maridan au, hiyo ni dharura. Hapo wanasema kiziwizi chenye nguvu hapo ni maradhi. Yaani mtu akiwa anakula ale, akiulizwa aseme mimi naumwa au safari niliyopo ni nzito, sio safari ya Mwananyamala Mbagala. Kuna watu wamejichetua yuko kwenye daladala, mbona unakula? Niko safarini. Mungu ndo anasema msichezee Qur'ani. Na ndani kwa mashehe mwaulize ni safari za namna gani, msisubiri kufasiriwa hapa mimbar, muda ni mdogo. Ndio maana kuna darasa hapa kila Ramadhani mnawekewa darasa, muulize masala kama haya. Wewe unatoka Mwananyamala au unatoka leo hapa Dar es Salaam unaenda Dodoma, hauumwi, uko kwenye gari na kiyoyozi, unapita barabara ya lami, unatembea ni masaa 8, unasema uko safarini. Kama ilivyo Ramadhani ina dharura, lakini sala haina dharura. Dharura wanasema ukiamka, ukipitiwa na usingizi, ukiamka kasali, ukisahau, ukikumbuka kasali. Lakini usisemi leo mimi sisali kwa sababu nina dharura. Unaweza ukazungumzia kwa akina mama. Akina mama wana dharura ya kimaumbile, na ndio maana hawatakiwi kulipa zile siku baada ya kujitaharisha. Ingekuwa ni dharura inawatokea wao, yaani dharura imewekwa wao, wangekuwa wamejitayarisha alafu wanaenda kulipa, lakini dharura ambayo maumbile Mungu amewaumba hivyo. Sasa kusali kwa miezi ya kawaida ni lazima kwa mtu, na anapata dhambi mtu anayeacha kusali miezi ya kawaida, na atakosa ufunguo wa kuingia peponi anayeacha kusali miezi ya kawaida. Sikwambii mtu anaifunga Ramadhani alafu hasali. Huko mtaani tuna unajua mnatakiwa muelewe kuna mawaidha alafu kuna fatwa. Sisi hatutaki kuwa tunatoa fatwa. Sisi tunatakiwa tuwalinganie watu mazuri na mabaya. Fatwa tuwaachie wenyewe. Unaposema kwamba hata ukisali, hata ukifunga Ramadhani alafu usiposali thawabu unapata kama mtu anayesali, umeipata wapi? Ramadhani ni fahari yetu. Ndani ya mwezi wa Ramadhani tunatakiwa pia tushukuru. Kwa nini tushukuru? Tutapona maradhi yetu. Kile kitendo cha kushinda na saumu. Kuna watu hapa sasa hivi wamepumzika vitu vingi sana. Kuna mtu anachukua, anatake advantage ndani ya Ramadhani, nataka nipunguze kilo kadhaa, na akijiweka vizuri anapunguza. Mtume anasema fungeni mpate afya. Hawezi kuwa muongo sallallahu alaihi wasallam. Anasema fungeni mpate afya, mtaondoa baadhi ya matatizo kwenye mili yenu, baadhi ya maradhi yataondoka, mtabaki salama. Historia maarufu kabisa. Kuna mtu alikuwa na cholesterol nyingi sana kule kwetu hospitali pale,
Tulipo hawawezi kumtibu, wakamtransfer aje Muhimbili. Akawaambia basi, kwa kuwa Ramadhani inaingia kesho kutwa, mimi naomba niende hospitali baada ya Ramadhani nipate kutafuta pesa. Yaani cholesterol, daktari amwambia hii cholesterol yako ni nyingi, imepitiliza, ndio maana una ganzi, unasikia ganzi kila pahala. Akamwambia sawa, nitaenda, lakini baada ya Ramadhani kupita. Wakamwambia usifungi Ramadhani kwa sababu unaumwa. Unajua kuna Waislamu wana imani zao, watu wakamwambia usifunge, anawaambia acha nifie kitandani. Yule bwana akafunga. Baada ya kumaliza kufunga, akahisi kuna baadhi ya matatizo alikuwa nayo kabla hajafunga yamepungua baada ya kufunga. Kumbe kabla sijaenda nikapime kwanza. Daktari alibaki anamshangaa, anaitwa Dr. Mazana Maweni Kigoma. Wewe umetumia nini? Mbona kwa Yesu sasa hivi hapa hatuoni? Ilikuwa ni nyingi mno. Akamwambia sina nilichotumia, ndivyo nikataza kufunga, mimi nilifunga. Akasema inawezekana kufunga kwako jioni ulikuwa unafutari vitu laini laini, Mwenyezi Mungu amepitisha salama, akawa amesalimika mpaka leo. Huyo mtu nitakuonyesha kwa macho, huyo hapa kasalimishwa na mwezi wa Ramadhani. Ndani yake kuna ponyo, watu watapona ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ramadhani ndani yake inahitaji kuwa na subra na kushukuru. Kwa nini tuwe na subra? Tayari subra tunayo, hakuna mtu ambaye anakosa pesa ya kula. Sasa subra isiwe kwenye kitu kimoja. Ramadhani hii kuna watu wameweka subra kwenye kukula tu, lakini wallahi kuna watu usiku wanakwenda kufanya zinaa. Wallahi si hadithi, mimi namjua huyo mtu, kaja kuniuliza mimi, shekhe, nimeteleza Ramadhani, nimechafuka na mwanamke ambaye sio halali yangu. Nikamwambia mtafute shekhe mwingine ambaye anaweza kafutwa hayo masala, mimi naogopa. Na huyu wamo haki ya Mungu hawezi kukosekana huyu mtu, lakini bali insana ala nafsihi, wanajua. Kwani Nabii Musa alitoa tangazo, amenyanyua mikono ombe dua mvua. Allah akamwambia ya Musa, lan unzila alaykum al-ghaytha li'anna min bayni sufufikum abadan asiya wa laqad amsaktu al-matara min ajli ya Musa lan unzila alaykum matara hatta yakhruju min bayni sufufi al-musallin. Musa alipogeuka akasema, man kana minkum asiyan rabbi falyakhruj min bayni sufufi al-musallin. Hawakutoka, lakini mwenyewe akasema ni mimi, ni mimi, makomoro niliyokuwa na sukuma ni mimi. Hata huku tumekaa, kuna mtu anarahisisha, anasema jioni nafungua nakutana naye, mchana naendelea nafunga. Kuna watu mnasema almanhiyu la amri khariju anhu walmanhiyu la amri dakhilu anhu. Hiyo kanuni haingii hapo. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukisema tunafunga, tunafunga vyote ambavyo tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad, kwa sababu lengo letu la'allakum tuwe wacha Mungu. Utaupataje ucha Mungu wakati unazini ndani ya mwezi ambao unatakiwa ambao unakuandaa wewe kuwa mcha Mungu? Mtu anafunga na beti, yuko beti, tunawaona na mnaenda kuwafuturisha watu stari za kubeti vijana. Toka tu hapo nje, nenda kwenye ofisi za beti, wamekaa hivi vijana wa Kiislamu, na wakitoka hapo wanakuambia tunatoka ofisini, wanaenda kusali. Njooni kwenye madarasa za jioni, muulize maswali, mtajikuta mnashinda na njaa, mmetoka kwenye mfumo, kwa sababu lengo la saumu tuwe wacha Mungu. Nimalizie, Ramadhani inatutaka tushukuru kama nilivyosema. Bwana mmoja alikuwa anapita njia, akamkuta mtu mmoja. Yule mtu anasema alhamdulillahi alladhi aafani mimma ibtala bihi kathira min khalqi. Huyo mtu anasema alhamdulillahi alladhi aafani mimma ibtala bihi kathira min khalqi, anarudia rudia. Yule bwana mpita njia akageuka kuangalia, yani namshukuru Mwenyezi Mungu aliyeniweka mbali na matatizo mengi aliyowapa viumbe wake. Maana bwana kwa kauli ile anaonekana yeye hana matatizo. Yule bwana alipogeuka akamtazama, alipomtazama cha kwanza akaona kafafu albasar, hana macho mawili. Alipomwangalia vizuri mikono yake imestroke, alipomwangalia vizuri miguu yake pia haifanyi kazi, lakini bado anasema alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtala bihi kathira min khalqi, namshukuru Mwenyezi Mungu aliyeniweka mbali na matatizo mengi aliyowapa binadamu. Kwenye moyo akajiuliza, huyu atakuwa na akili sawa kweli? Hivi anataka Mungu ampe matatizo gani kuliko haya aliyonayo?
Hana macho kwa ajili ya kutazamia njia, hana mikono kwa ajili ya kushikia vitu, lakini hana miguu kwa ajili ya kutembelea, na bado anasema Mungu amemweka mbali na matatizo. Akashindwa kujizuia, akamfuata akamwambia, ya Abdallah, mimma afaka Allah, ewe mja, hebu niambie Mwenyezi Mungu kakupa nini ambacho unasema? Yule bwana aliyakuwa mmoja akasema, laqad a'tani lisanan dhakira, hakunipa vingine, lakini Mungu amenipa ulimi wa kumtaja. Ulimi kwani watu wanaenda motoni kwa sababu ya nini? Ni ulimi. Mtume anasema afatul insani fil lisan, maafa ya mwanadamu ni ulimi. Wanadamu wengi watachomwa kwa sababu ya ulimi. Na huu ulimi mnauona huu umetajwa kwenye hadithi mara kadhaa kwamba utawaletea mabalaa watu wengi. Yeye anasema namshukuru Mungu aliyenipa ulimi wa kumtaja. Anajua kuna watu ndimi wanazo, lakini hawatuzitumia kumtaja Mwenyezi Mungu. Ni kweli sina macho, sina miguu, sina mikono, lakini utajiri wa ulimi wangu kumtaja Mungu ninao. Imamu Ali kwa kumalizia anasema, ni maneno mafupi sana lakini yanasemwa sana. Awwalu ma tughlabuna alayhi min aljihad aljihad biaidikum thumma bialsinatikum thumma biqulubikum. Anasema awwalu ma tughlabuna alayhi min aljihad, jihadi ya kwanza itakayokushindani nyinyi, aljihadi biaidikum, ni jihadi ya mikono yenu, thumma bialsinatikum, kisha itakushindani jihadi ya ndimi zenu. Kupewa ulimi ni mtihani. Imamu Ali amesema ulimi ni unatakiwa upiganie jihadi, na huyu bwana anasema namshukuru Mungu aliyenipa ulimi, lakini matumizi ya ulimi wangu ni kumtaja Mwenyezi Mungu. Hauna matumizi mengine, ndiyo maana yake. Hatumii kutongozea mwanamke. Kuna mtu anang'ang'ania ulimi anaotumia kumpiga mistari mke wa mtu mpaka mke wa mtu anaelekea. Fikiria kwenye mizani atasema nini? Kuna mtu anatapeli, tena anamtapeli Muislamu mwenzie, tena alikuwa ni mgeni, anatumia ulimi kumpanga. Hii laini yenyewe hii, wewe weka hela, akichukua hela anatoa, atasema nini mbele ya Allah? Lakini huyu anatamba, anasema laqad a'tani lisanan dhakira wa qalban shakira. Lakini hapa unaponiona Mungu amenipa moyo, moyo wangu kazi yake ni kushukuru. Haufanyi kazi yoyote, ni kushukuru. Na wewe unaona kwa namna nilivyo, bado sitetereki, namshukuru Mungu kwa maumbile aliyonipa. Kuna watu hapa ni washirikina kwa sababu ya afya. Akiumwa ugonjwa hospitali, wamemwambia mara moja hauonekani, waganga watu wa Dar es Salaam watamjua, na wala hatojali. Anapiga ramli, anaangalia nyota, anapandisha majini, anapandisha mizimu, anasema yote tiba tu. Kwa nini amekosa kushukuru? Kwa sababu ukishukuru lazima utapata subira. Utashukuru, utasema alhamdulillah, yametoka kwa Mungu mwenyewe atayaondoa. Unafuata njia ambazo zinakubalika. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'u, astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'dihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi wa nuthni alayhi al-khayra kullahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammad khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Usikum wa nafsi bittaqwallahi ta'ala ayuha nas. Enyi Waislamu, kwa mara ya pili baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumswalia Mtume Muhammad, napenda kuchukua fursa hii kuihusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hotuba yangu ya pili ambayo naenda kumalizia, nawaomba sana leo asitoke mtu hata mmoja humu katika mwezi wa Ramadhani. Nina tangazo na nina jambo nataka kuteta na nyinyi. Ni jambo ambalo linaonyesha milango ya kwenda peponi. Mimi ni mgeni, haki yangu ni kusikilizwa. Kama utanidharau ukachukua viatu vyako ukiondoka, tutasimama na mimi na wewe kwa Mwenyezi Mungu. Na ninakuwa nashangaa kwa nini mashehe wa Kiislamu wanadharaulika sana. Maana hawa Mayahudi mnaona hawa ndio wana sera yao. Hawa Mayahudi wanasema washusheni hadhi mashehe wao ili wasipati kuheshimiwa na waumini wao. Na mashehe wetu tunawashusha hadhi sisi wenyewe. Shehe leo hawezi akasema akasikilizwa, lakini chama wa Simba akisema atasikilizwa.
Diamond mwimba mziki akisema atasikilizwa, lakini sio shekhe waambiwe, wasema mbona shehe unatuambia nini? Ifike mahala mtupe heshima, kwa sababu kuendelea kutudharau tutafika mahala tutachoka, tutawaapiza kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini mnatudharau wakati tunawaletea maneno ya Mwenyezi Mungu? Naomba asitoki mtu hata leo. Nataka msikiti nione tofauti. Baada ya sala walioko nje waingie ndani na sio walioko ndani wanatoka. Unakimbilia wapi? Alafu siru fil ardi fanzur, tembeeni katika ardhi mtazame. Mwaka 2015 nilipata bahati ya kwenda Senegal, mimi Dakar. Niliona maajabu ya tatu Sheikh. Senegal wakimaliza kusali Ijumaa, haruhusiwi muumini yoyote kutoka mpaka mashehe walioko hapa mbele wamalize kuzungumza, wapande kwenye magari yao waondoke, ndio Waislamu wanatoka. Na ukionekana unatoka kabla ya mashehe hawajatoka, bila shaka wanajua wewe ni mgeni. Hawa waliopokea Uislamu wakamsoma Mtume wakamuelewa wakamuhifadhi. Sisi ni salamu alaikum, salamu alaikum, mtu anatoka. Hapa msikitini kuna matangazo mengi, kuna mambo mengi, kuna ujumbe mwingi, na hamna mfadhili, hamna mfanyaji, ni wewe ndugu yangu Muislamu. Kwa naomba baada ya hutuba tusitoke, tubaki hapa msikitini. Binafsi nataka kuzungumza na nyinyi. Msikiti huu wakati ule nimekuja haukuwa hivi. Mungu awazidishie wote waliotoa. Kwa muda mfupi sana naambiwa hauna mfadhili. Hii ni fahari nyingine ya kujivunia. Kwa kumalizia, tuwaombee sana dua ndugu zetu wa Iran. Wale wanapigwa si kwa sababu wamevunja sheria za kimataifa. Wale wanapigwa kwa sababu ya yule wanayemwabudu. Namsikia yule mzee muovu ameshaanza kulipeleka hili swala kwa mfumo wa kidini, anadhani sisi tunaogopa. Ile sura unayoiona Irani ndiyo sura ya mfano wa maswahaba wa Mtume, hawakuwa wanaogopa kufa. Ndio maana unaona watu 300 na kadhaa waliwapiga watu 1000. Mwaka wa 4 kwenda wa 5 wa vita ya Bani al-Mustalaq ilikuwa ni Harith bin Abi Dhirara. Mtume ameondoka na maswahaba walikuwa wachache mno kutoka Madina, wanakwenda kumzuia Harith asiji Madina kwa sababu ameandika barua kwamba Muhammad, usipotoka Madina sisi tutakupiga. Mtume akasema tumuwahi. Walikuwa ni wachache, lakini kwa sababu walikuwa na la ilaha, ndani ya nusu saa walishinda ile vita. Ndipo Mtume akamuoa mwanamke anaitwa Juwairiya bintul Harith mwaka wa 4 kwenda wa 5 Hijiria. Wale waliondoka kwenda kule walikuwa 700. Miongoni mwao alikuwepo Sayyidina Umar, miongoni mwao walikuwemo wengi. Wakati wanaondoka walisimama wakatoa shahada, wakasema hata kama hatukurudi tutakutana na Mwenyezi Mungu. Angalia alipokufa Jaafar, alikwenda mke wake kwa Mtume baada ya kuchelewa kutoka vitani. Alipofika akagonga Mtume akatoka. Mtume taarifa anazo. Alipotoka akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mimi nimekuja, unazo taarifa zozote zinazomhusu Jafari na jamaa zake? Mtume akamwambia, usibu fi hadha al-yawm, Jafari na ndugu zake wameuliwa leo. Amekuja na watoto, yaani wamekaa nyumbani hawajapata kujua bwana, watu walioenda kupigana wanarudi, Jafari hatumuoni. Na Jafari ni nani? Ni yule ambaye mwaka wa 7 anaingia hapa Ethiopia kwa mara ya kwanza, anakuja kumwambia mfalme Najashi la ilaha. Ilikuwa jambo gumu sana. Amekuja na watoto, anamwambia mume wako ameuliwa leo, hayupo. Wanawake mnaambiwa akapandisha sauti mpaka wanawake walikuwa karibu wakaje, wakakuta zile habari ni kweli, na wao wakaanza kulia. Watu wakadhani Mtume atawanyamazisha watu kwa sababu wanalia sana, lakini Mtume alisema ala mithli Jafar faltabki albawaki, kwa mfano wa kifo cha Jafar, waacheni wanavolia watakavolia.
Wacheni watu wamlilie yule mzee wa Iran, aliweka statasi yake ya kumpenda Mungu na Mtume Muhammad. Ingieni mumsome vizuri, sio juju, yule sio gaidi wala hajawahi kuwa gaidi, na hata kama angeendelea kuishi asingekuwa gaidi. Haiwezekani mtu mwenye imani ya kumpenda Mungu na Mtume Muhammad awe gaidi, haiwezekani. Fadhama aulada Jafar, Mtume akawakumbatia watoto wa Jafar, kisha akasema ana waliyukum fi dunya wal akhirah, kuanzia leo mimi ndio nitakuwa msimamizi wenu hapa duniani na kesho akhera. Wakati wanazungumza, wakawa wanazungumza Mtume na anawazungumzisha watoto wa Jafar. Fa idha yaqra'u hadithahu, ghafla akakatisha yale mazungumzo, alafu akaitikia upande mwingine, huku anazungumza, kisha akakatisha mazungumzo, akageukia huku akaitika wa alayka salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Haonekani mtu aliyepita akatoa salamu, haonekani, lakini Mtume anaitikia salamu. Maswahaba wakamuuliza, ala man tarudu salamu ya Rasulullah, hatumuoni mtu aliyekusalimia. Anaambia Jafar fi taifatun min almalaika, Jafar ndio amepita hapa akiwa katika kundi la malaika. Baada ya kuuawa, Mwenyezi Mungu amemwambia ingia peponi. Jafar amesema siingii peponi mpaka nikamsalimie Mtume Muhammad. Amepita hapa, yuko katikati ya malaika, ile mikono waliomkata Allah amemvisha mbawa za malaika. Mwiteni mke wake Asmaa bint Umais arejeshe salamu kwa mume wake, kisha Jafar akayana kwenda kuingia peponi. Hayo ndiyo maisha ya Waislamu. Muislamu kwenye haki, Muislamu haogopi kufa, kwa sababu kufa tutakufa, unachagua tu ufe kwa heri au ufe kwa shari. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم أعرض عن الخلفاء الراشدين أبو بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله أقم الصلاة.